Na mtazamaji wa Manara TV, kwa mara nyingine tena tupo na Zaka Zakazi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Azam FC. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. Zaka Zakazi.
Naam.
Kwema babangu?
Alhamdulillah. Kwanza umenifurahisha kwa sababu umeita vizuri sana. Mkuu wa idara ya habari. Watu wana babaika babaika, sio manager habari, sio hakuna manager. Yaani umeita vizuri sana. Hongera sana.
Asante sana mkuu.
Karibu sana.
Pole na uchovu wa Zanzibar.
Aishapita.
Ishapita.
Siku mbili tatu zishapita, uchovu ishaisha.
Sawa sawa. Tuambie msimu ulikuwa ni wa namna gani kwa upande wa Azam FC, mmefanikiwa kwa namna gani, lakini pia mbali na hivyo nyinyi kama Azam FC ndani ya msimu kumalizika mnajivunia kitu gani?
Labda nianze na hili la mwisho la kujivunia kitu gani. Tunajivunia kupiga hatua kama ambavyo tulitaka tupige hatua. Sisi tulikuwa na mipango yetu tangu mwanzo wa msimu kwamba utakapoisha msimu tutoke tulipokuwa msimu uliopita kusogea mbele. Kwa maana kwamba kwenye ligi tufunge magoli mengi zaidi, tukusanye pointi nyingi zaidi, tushinde mechi nyingi zaidi, hivyo tupoteze mechi chache zaidi, yani tofauti na hivyo kwa msimu uliopita. Hata kwenye mashindano mengine kama Azam nini siku hizi Federation nini CRDB Federation Cup pia. Sasa ukiangalia trend ya mashindano haya yote tumepiga hatua kubwa sana kulinganisha na misimu iliyopita. Kwenye ligi kuu kwa mfano, tangu ligi kuu hii yetu ilivyoanza kuwa na timu 16 kutoka timu 18 20 huko nyuma, msimu wa 2021 22 ndio ilianza hivyo. Tulimaliza msimu wa 21 22 tulimaliza ligi tukiwa na alama 49. 21 22.
22,
22 23 tukamaliza na alama 59. Tuliongeza alama 10. Maana tulipiga hatua kwenda mbele.
Mlipiga hatua ndio.
Safari hii tumemaliza na alama 69. Tumepiga hatua alama nyingine 10 mbele. Hicho kwetu ndio kitu kikubwa sana. Kwa sababu ndo tulilenga kwamba lazima ligi itakapokuwa imeisha tuwe tumepiga hatua kwenda mbele. Sio tumekuwa wangapi kwenye msimamo wa ligi, hapana. Tumepata alama ngapi?
Alama ngapi?
Hata kama tungemaliza ligi katika nafasi ya 5 ya 6, lakini tumeongeza alama 10 kutoka za msimu uliopita. Kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana. Kwa sababu msimamo hautoi picha halisi. Yaani unaweza ukawa bingwa kwa pointi 50, lakini msimu wa nyuma yake mtu aliyeshika nafasi ya 3 alikuwa na pointi 55. Wewe ungekuwa ule msimu, maana yake hata usingekuwa nafasi ya 3. Hujafanikiwa. Ila ligi ya mwaka huu imekuwa mbovu. Ndio maana bingwa akapatikana dhaifu sana, unafahamu eh?
Sawa sawa.
So kwetu sisi hiyo sio mafanikio. Hata kutumaliza nafasi ya pili kwenye ligi, lakini nafasi ya pili kwetu sisi sio mafanikio. Mafanikio ni alama tulizopata kulinganisha na msimu uliopita. Kwenye CRDB Federation Cup tulikuwa mabingwa 2019, tulichukua kombe. 2020 kwa tunatetea kombe letu tukatoka robo finali. Tuliumia sana. Tukasema tupige hatua kwenda mbele. Msimu uliofuata 2021 tukafika nusu finali, tukatolewa. So tulipiga hatua moja kwenda mbele. Tulifungwa dakika 90 tukafungwa. 2022 tukafika tena nusu finali, lakini tukafungwa kwenye penalty. Of course ni hatua ile ile ya nusu finali kama ya msimu wa nyuma yake, lakini at least tulisogea sogea mbele kidogo, tulikuwa tunakaribia kufika mbele zaidi. Msimu uliofuata ambao msimu uliopita 2023 tukafika finali, tukafungwa kwenye dakika 90. Tukasema msimu ujao tupige hatua zaidi ya hiyo. Zaidi ya hiyo maana yake aidha tuwe mabingwa au tupate matokeo, yani tuende mbali zaidi ya kutoka dakika 90. Tumekwenda kwenye finali msimu huu tumefungwa kwenye penalty. Sawa, ni finali kama msimu uliopita, lakini ni hatua za juu zaidi. So tunaamini project yetu inakwenda positively. Yaani kwamba kila msimu tunapiga hatua moja mbele. Na inshallah msimu ujao kama tutaongeza alama 10 kwenye ligi tutakuwa na 79. Maana yake hizo ndo alama za ubingwa.
Za ubingwa hizo.
Bingwa msimu huu amekuwa bingwa akiwa na alama 71 msimu huu.
Ndio.
Msimu uliopita bingwa hadi ligi imeisha mechi zote alikuwa na pointi 78. Umeona eh? So sisi tuko na 79, maana yake tunaisha kwenye ubingwa. Kwa hiyo tunaandaa msimu mpya kuhakikisha tunapata alama 10 zaidi ya msimu uliopita. Kama ambavyo tulipata zilizopita msimu uliopita na msimu wa nyuma yake na msimu wa nyuma yake. Tutakwenda kwenye kombe la shirikisho la TFF CRDB tukitaka kuvuka hatua tulioishia msimu huu. Msimu huu tumetoka kwenye penalty kwenye finali. Inshallah msimu ujao sisi tutakuwa washindi.
Ya kwa trend jinsi ilivyokuwa. So katika upande huo tumeenda vizuri sana. Upande pekee ambao hatukupiga hatua kubwa ni kwenye, japo na kwenye kidogo tulisogea sogea, lakini sio sana, kwenye mashindano ya kimataifa.
Mataifa.
Msimu wa nyuma yake 22 23 tulitolewa, tulifungwa 3-0 ugenini, tukaja tukafungwa tukashinda 2-0 nyumbani, magoli ya kutosha. Msimu uliopita tulikwenda ugenini tukafungwa 2-1, tukaja tukashinda 2-1 sisi nyumbani, tukatolewa kwa penalty. So kidogo tulisogea, lakini round ile ile. So tunasema safari hii tuvuke hapo.
Sawa sawa sawa.
Na tumeiandaa timu, tumesajili timu mpaka sasa katika lengo hilo, na tunataka tuiandae pre-season yetu vizuri, inshallah tutapiga hatua kubwa sana.
Lakini pressure ilikuwa vipi katika kuwania nafasi ya pili dhidi ya Simba?
Sisi kwetu hakuwa na pressure kwa sababu tulikuwa hatuwanii nafasi ya pili. Yaani nafasi ya pili kwetu sisi ilikuwa sio lengo. Tulikuwa tunakusanya tu point bila kuangalia msimamo. So msimamo haukuwa shida kwetu. Hatukuwa na pressure yoyote kwa sababu ilikuwa sio kitu cha maana kwamba tuume meno tunakatoa wa pili, hapana. Sisi shida yetu ni kupata alama nyingi kadri inavyowezekana. Na imewezekana kwa 69. Sasa hizo 69 zimeangukia nafasi ya pili. Yaani hata kama zingekuwa nafasi ya 4 kwetu sisi ilikuwa sio shida.
Sio issue.
Kwa hiyo hatukuwa na pressure yote ya nafasi ya pili. Sisi tulikuwa tunacheza tu. Tunaona watu wengine wanaandamana mtaani, Azam haitaki kuwa ya pili. Sasa aliwaambia Azam inataka nafasi ya pili nani? Wapeni hao mnaotaka wao wa pili. Si nafasi ya pili hatutaki. Sisi shida yetu ilikuwa tupate alama zinazowezekana. Tushinde mechi zetu, tuone hizo mechi zetu tukishinda tutapata alama ngapi. Hicho ndio kitu cha muhimu sana kwetu kuliko nafasi ya pili.
Lakini Zaka, target zenu sasa ziko vipi kule katika msimu ujao, kwanza kwenye michuano ya klabu bingwa?
Mimi wanafurahi sana ukisema ligi ya mabingwa kuliko kusema sema ligi ya mabingwa, nasikia raha, nasikia raha.
Ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa.
Mabingwa. Target yetu tufike group, angalau group stage. Ya, tunataka tufike hatua ya makundi kwa sababu hizi hatua zingine hizi za huku nyuma zote tulishafika. Hatua ambayo hatujai kufika ni hatua ya makundi. Ndio tunayohangaika nayo sasa hivi, tumeiumia meno kweli kweli. Yaani akitokea mtu na akasema kwamba Azam FC ikifika hatua ya makundi kuna kampuni zitafilisika au kuna kampuni hazitofanya biashara, maana watu inawauma Azam FC kupiga piga hatua. Wakisema Azam FC ikienda hatua makundi kuna kampuni zitafilisika, tutasema zifilisike. Sisi hatutojali, zifilisike. Sisi tutaka twende hatua ya makundi. So ya tunaitaka sana kwa sababu ni hatua ambayo hatujawahi kuifika, lakini sisi ni timu ambayo kikosi chetu miaka yote ni kikosi kinachostahili kwenye hatua ya makundi.
Naitaka sana hii Zaka.
Yaani sisi timu yetu ni timu ya group stage ya Champions League, sio shirikisho, Champions League. Yaani ina quality hiyo. Ni bahati mbaya tu huwa hatufiki. Kuna vitu vingi huwa vinatokea kwenye mechi zetu tunashindwa kufika hatua ya makundi, lakini ile quality ya group stage tunayo, kwa sababu kuna timu nyingi zinafika group stage wala hazitufikii sisi. Yaani kwa ubora, kwa kila kitu hatufikii sisi, lakini wenzetu wanafika. So tunaona safari hii hebu twende tunakostahili kuwa.
Unadhani ni kwa nini hamfiki? Kwa sababu ukitazama Azam ndio timu ambayo ina uwekezaji mkubwa sana, lakini pia ina quality players.
Nasema kuna bahati mbaya nyingi huwa zinatokea kwenye mechi zetu. Hizi mechi za kimataifa wakati mwingine kuna vitu vinaweza vinakuandama mpaka unashindwa kuelewa kitu gani. Sio sisi tu. Hata vilabu vikubwa vingine vya duniani huko, hata timu za taifa. Kuna timu zingine za taifa ni kubwa lakini hazijawahi kushinda mashindano. Kwa mfano kushinda labda Euro au kushinda kombe la dunia, au kama zilishinda ni mara moja zamani. Timu kama England kwa mfano, timu ya taifa ya England ilishinda kombe la dunia mara ya mwisho na mara ya kwanza na ya mwisho 1966. Unaelewa? Hadi leo hawajawahi kushinda. Lakini sio kwamba miaka yote hii England hawajawahi kuwa na kikosi ambacho kinastahili kuwa bingwa wa dunia. Lakini kuna bahati mbaya nyingi wanakutana nazo. Euro, England hawajawahi kushinda Euro. England hawajawahi kushinda Euro. Lakini wapo kila mwaka wanashiriki Euro, wanakwenda wanatolewa, wanafanyaje? Umeona eh? So hizo bahati mbaya huwa zinawakuta watu. Uholanzi kwa mfano kwenye kombe la dunia na bahati mbaya kama sisi. So hiyo kitu huwa inatokea kwenye mpira. Cha msingi ni kutokata tamaa, kujipanga upya na kwenda kufanya vizuri zaidi ulipokuwa, kwa sababu bahati ununui, bahati huifanyii mazoezi. Arsene Wenger alikuwa anasema bahati huwa inapita dirishani wakati unapita mlangoni. Cha msingi pita mlangoni, huwezi kujua itapitia dirisha gani. Yaani usiishie nje ukasema bwana mimi sinaga bahati. Wewe ingia tu mlangoni. Ikipita dirishani utakutana nayo ndani. So sisi tunakwenda, tutajua huko mbele.
Sawa. Azam.
Ndio timu ambayo imeanza kufanya usajili mapema sana na tumeona Wakolombia wanazidi kushuka. Kwanza tuambie hapo kwa Wakolombia kuna siri gani hapo?
Colombia ni nchi moja katika nchi nyingi za Amerika Kusini. Amerika Kusini ina nchi kama 10 hivi za kimpira, 10 tu, sio nchi nyingi sana, una nchi kama 10 tu hivi. Lakini ni nchi za boli kweli kweli. Yaani ligi daraja la pili katika nchi yoyote ya Amerika Kusini ni ina ushindani na ubora mkubwa kuliko ligi kuu ya nchi nyingi sana za Afrika. Yaani ni nchi chache sana za Afrika kama Tanzania ndio inaweza kuwa ina quality kwenye ligi yake bora kuliko zile ligi daraja la pili za nchi zile nchi ndogo za Amerika Kusini, sio Venezuela, sijui Honduras wale au nani. Usizungumzie Chile, usizungumzie Colombia, usizungumzie Argentina, Brazil, huku hizi zingine zile Bolivia, sijui wapi wale. Ndio unakuta nchi ligi yao daraja la pili inalingana lingana na nchi kama Kenya, sijui Zambia, sijui wapi wapi, au ligi zao mbovu mbovu hizo wanalingana nazo. So unapoenda kuchukua mchezaji Colombia, unamchukua mchezaji ambaye ana quality ya kwenda kucheza Ulaya. Kwa sababu ndio wanakotoa wachezaji. Yaani timu za Ulaya nyingi zinatoa wachezaji huko huko tu, Colombia, sijui Argentina, sio wanawachukua huko huko. Umeona eh? Na sio wachezaji tuliowasajili, tumewachukua wachezaji ambao wanacheza mashindano ya Amerika Kusini. Unafahamu? Wametoka kucheza hivi hivi wanavyokuja hapa, wametoka kucheza Copa Sudamericana. Copa Sudamericana kwa Afrika ni sawa na kombe la shirikisho. Ndio kwa sawa na Amerika Kusini. So ukimpata mchezaji anayecheza mashindano ya bara la Amerika Kusini, hiyo ni quality. Yaani haina shida yoyote. Unamjua alikuwa Bruno, alikuwa anacheza Singida. Daraja la 4 Brazil yule. Daraja la 4 Brazil yule. Walikuja wale wakina nani wale walikuja Simba msimu uliopita wale wakina nani misimu ile wakina nani sio wakaitwa sio. Daraja la 4 wale walitoka wale. Brazil daraja la 4 wale. Umeona? Wakina Flaga wakina nani wale. Flaga of course alivyokuwa chini huko under 17 alicheza timu ya taifa Brazil, lakini alipotani professional akashuka chini, hakuwahi kufanya chochote daraja la 4 huko. Lakini kaja hapa ameimbwa hapa. Sasa ukimpata mchezaji anayetoka kucheza ligi kuu ya Colombia na amecheza mashindano ya bara la Amerika Kusini, hiyo ni quality kubwa sana. So sisi tunao quality, tunajivunia hilo na tunajiandaa kwa ajili ya mashindano kwa ajili ya msimu wa mashindano ujao.
Usajili wa Faisal Salum umewalipa kwa kiasi gani?
Anatudai. Fei anatudai.
Anaidai club.
Ya, anadai club. Yaani tulimpunja wallahi. Fei inabidi tukae naye tena tukamlipe tena. Tumwambie tunakulipa, hatukulipi kwa sababu ya msimu unaokuja.
Naye.
Tunakulipa kwa sababu ile tuliokupa wakati ule ilikuwa ndogo, ndogo kubwa sana.
Ni ndogo, amefanya makubwa sana.
Faisal Salum amecheza mechi zote 30 za msimu. Mechi zote 30 za msimu. Ndio mchezaji pekee kwenye timu yetu ambaye kacheza mechi zote. Yaani tumemkamua mpaka damu ya mwisho. Ametufungia magoli mara mwisho si mchezaji kufunga goli 19. Alikuwa John Bocco msimu wa 2011-12. Goli 19 amefunga. Fei amefunga goli 19. Unafahamu eh? Fei sio striker. John Bocco alikuwa striker. Fei sio striker. Kwa hiyo mchezaji ambaye sio striker ametufungia magoli ya kutosha namna hiyo. Kwa kweli sana tudai Fei. Fei anatudai na inshallah tutakaa naye kuangalia tunafanyaje, kwanza tumlipe kwanza kilichopita huko nyuma, alafu tujadili huko mbele tunaweza tukafanya nini.
Ikatokea ofa sasa Zaka inamtaka Faisal.
Fei kwanza, Fei hayuko mezani, yani hayuko sokoni, hauzwi. Yani hayuko kwenye biashara. Lakini wachezaji wanaweza kaondoka tu. Unajua kuna timu ambayo inasema huyu mchezaji tunamuuza, yani kwamba kwetu hayupo.
Hayupo.
Au unakuwa na mchezaji ambaye wakati wote wakija watu tunamuuza, yani huyu amekaa kimtego mtego, tunataka tupige hela hapo. Lakini kwa Fei hapana, Fei yupo kwenye project yetu. So atakayejipendekeza anamtaka, pumzi itamkata.
Kabisa.
Kwa sababu anataka kitu ambacho hakiko sokoni. So ushawishi wako ndio utafanya tukufikirie, kwa sababu sisi hilo wazo hatuna. Kwa hiyo ushawishi wako ndio utafanya sisi tufikirie unachokisema wewe. Kwa hiyo pumzi itamkata.
Sawa sawa. Tukitoka huko bwana, nikurejeshe nyuma kidogo. Moja kati ya video moja ambayo imekuwa imesambaa kweli kweli kwenye mitandao ya Instagram Zaka za Kazi. Hebu tuambie ilikuwaje ile? Dua zote ulipiga.
Kwani yalopita sasa yameshapita?
Lakini tunakumbushia kidogo, sio dhambi.
Yashapita. Afu nyinyi watu wabaya sana nyinyi. Mmekwenda kutengeneza video zenu mbaya mbaya kabisa, mmeenda kuchanganya changanya video, nyinyi watu wabaya sana nyinyi.
Hebu tuambie Zaka.
Ya, mpira ni mchezo wenye hisia kubwa sana, kwa sababu wakati ule nilikuwa naamini kwamba tumeshashinda. Kwa hiyo ilikuwa inakwenda kupigwa penalti ya mwisho, kwamba inafungwa penalti tunachukua ubingwa.
Lakini haikuwa. Bahati mbaya sana. Niliumia sana, lakini ndo mpira ulivyokuwa. Yaani kwa maana kwamba maumivu niliyopata mimi ndo ambayo waliwapata wengine siku sisi tunashinda. Kawaida. Imenikumbusha nishapata maumivu kama haya kabla. Mimi shabiki wa Chelsea. Tulicheza ligi ya mabingwa 2008 na Manchester United. Tulikuwa kwenye moment kama ile. Anakwenda kupiga captain wetu vile vile kama alivyopiga captain wetu kwenye ile mechi. Akakosa penalty. Na ilikuwa penalty akifunga tu kama bingwa. Akakosa penalty, penalty ya maamuzi.
Penalty ya maamuzi.
So kumbukumbu zikanijia, ndo mpira unavyokuwa, basi maisha mengine acha yaendelee.
Baada ya kutoka pale, ulipokea simu zozote labda kwa watu wakikutania, labda wakikupa pole?
Nilizima simu, sikuwa hewani nadhani kama siku mbili baada ya pale. So siku narudi hewani nakuta message nyingi sana. Naona walikuwa na hamu nyingi ya kunipigia, walishindwa kwa sababu wakawa wanipate. Narudi naona kuona watu wengine wamepost inbox ile video. Sasa kinachofurahisha watu ni nini? Yaani mimi nashindwa kuelewa. Sasa hapa jambo zuri ni nini? Yaani kuna mtu anacheka, yaani unajua kwa mtu mwingine akutumia video, bwana pole sana. At least unaweza kuelewa kwamba yuko na wewe kwenye upande wa kusikitika.
Ameguswa.
Kuna mtu anacheka. Anacheka anafurahi, hii Yanga.
Labda ni kwa ile namna uliokuwa unaomba.
Sasa kuomba si kawaida, yani kuomba anyway.
Na wapo ambao nimewauliza wanasema wewe umechanganya dua. Wanasema kwamba Mungu anapokea ile dua ambayo wote tunaiomba, lakini wewe unaonekana uliomba mmoja ashindwe ili mmoja ashinde.
Sasa kuna dua hivi, kuna dua moja ambayo watu wote wanaomba.
Ipo.
Dua gani hiyo?
Tupate wote au tukose wote.
Hakuna hiyo dua. Hakuna hiyo dua. Kila mtu anayeomba huwa anaomba, anaiombea nafsi yake, ya Rabbi nafsi. Yaani kwamba unavyoomba unaomba kwa ajili yako. Kama mtakuwa wengi wote mtaomba pamoja, lakini hao wengi mko hapo. Sio mliopo hapo na walioko Uganda wataomba hivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo kila sehemu watu wataomba kwa sababu hiki unachokiomba na wengine wanakitaka pia. Kwa hiyo nani apewe sasa? Wewe unaomba upewe wewe. Yaani huwezi kuomba Mungu, hebu unaumwa alafu na kidonge kimoja cha kupona.
Omba kwa nafasi yako.
Wewe unaumwa ugonjwa huo huo na yule anaumwa ugonjwa ule ule. Sasa hicho kidonge ukimwomba Mungu, Mungu naomba kidonge nipate mimi au unaomba apate yule? Kwa sababu hamwezi kupata wote, kipo kimoja. Kwa hiyo utaomba apate yule na mimi? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Ile ni finali. Kuna namna yote kwenye finali kuomba tushinde wote?
Hapana, lazima mshinde mshindane.
Haiwezekani. Lazima kuna mmoja ataomba kushinda, anapoomba kushinda maana yake mwingine ashindwe. Lakini hamuombei yule kushindwa. Yeye anaomba kushinda yeye. Hayo mengine yatakuwa mengine huko baadaye. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba upande wetu, lakini Mwenyezi Mungu humpa amtakaye.
Sawa sawa. Kuna interview moja niliona umefanya na chombo kimoja cha habari. Nikasikia unasema kwamba hizi Simba na Yanga ni kama timu ambazo zina laana. Sikujua unamaanisha nini. Hebu tufafanulie ile kauli yako. Ni kama zimewateka sana mashabiki au?
Du. Kumbe ndo ulielewa hivyo? Sikusema zina laana, hapana. Nilisema ni laana. Ni laana.
Ni laana.
Sio zina laana.
Sio zina laana.
Ila ni laana.
Aha. Ni laana. Kwa maana ipi?
Nadhani nilifanua sana, labda kuelewa. Labda niseme hivi. Azam FC ikiifunga Simba alafu ikishindwa kuifunga Yanga, watu hawaamini kwamba Azam imeshindwa kuifunga Yanga, ila imeiachia Yanga.
Nimeiachia.
Umeona? Mi niseme kitu kimoja. Yanga na Simba ni timu bora sana. Ni timu ambazo zimeseti standard ya mpira wa Tanzania. Ni bora sana. Lakini timu yoyote nchini ikifungwa na Yanga au na Simba, jambo la kwanza wameuza. Yaani kama vile watu hawaamini Yanga na Simba ni bora kiasi hicho. Hiyo ndo laana ninayozungumza mimi.
Sasa.
Haiji kutokea, yani kama kwenye timu zingine zote hakuna kipindi kibaya kama kukutana na Yanga na Simba. Wakikufunga, yani hakuna hata mtu mmoja atakaye appreciate kwamba wale ni bora wakati wamekufunga.
Wale ni bora.
Lakini ikitokea wameshinda ubingwa, kila mtu anasema wale wazuri sana wale wameshinda ubingwa. Lakini wakati wanashinda mechi zao wakikufunga, watu hawaoni kama wale walikufunga kwa sababu walikuzidi.
Wale kuzidi.
Wanaona tu kwamba nyinyi mmewaachia au hamkufanya vya kutosha nyinyi hivyo. Hiyo ndo laana ninayozungumza mimi.
Sawa sawa.
Ikitokea timu yoyote inafukuzana na Yanga au Simba kwenye nafasi yoyote au kwenye kitu chochote kile, kwamba Yanga akipoteza hii mechi sisi tunachukua hiyo nafasi. Umeona eh? Kwa hiyo siku Yanga anacheza hiyo mechi na hiyo timu nyingine, hiyo timu ambayo inagombania nafasi na Yanga unafikiri itashangilia timu gani? Labda Tanzania Prisons inafukuzia ubingwa wa ligi kuu na Yanga. Sio? Yanga anacheza na Simba. Mashabiki wa Prisons watashangilia timu gani siku hiyo?
Simba.
Simba. Automatic football iko hivyo. Lakini akishangilia hiyo mechi ataambiwa wewe unashangilia kwa sababu wewe ni Simba, wewe sio Prison. Umeona hivyo kuwa? Ndio laana anayozungumza hiyo. Yaani mtu haangalii, lakini shabiki wa Yanga akishangilia timu yoyote, yani Yanga haihusiki kwenye hiyo mechi. Labda Simba inacheza na labda na Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Umeona eh? Shabiki wa Yanga akishangilia Kagera Sugar siku hiyo haonekani kwamba huyu ana shida. Haonekani shida, yuko sawa sawa tu, yuko sawa sawa tu.
Ndio. Kweli kabisa.
Lakini shabiki wa Kagera Sugar akishangilia siku nyingine Yanga anacheza na mtu mwingine na Yanga anafungwa, ataambiwa wewe unashangilia kwa sababu wewe ni Simba, umefurahi. Laana hiyo hivyo hivyo. Kwa hiyo hii laana ni kubwa sana, ndio laana ninayozungumza mimi. Kiasi kwamba sisi tumefungwa na Simba kwenye ligi. Watu wanasema nyi Simba mmewaachia.
Nimewaachia. Maneno mengi sana tumeyaona.
Nyi Simba mmewaachia. Wanawafungaje tatu mmewaachia, nyi tawi lenu. Simba kafungwa na Yanga 5. Hakuna anayesema kwamba Simba kamwachia Yanga. Msimu mzima kafungwa 7. Yaani ni goli 7 kafungwa. Lakini hawasemi kwamba Simba ni tawi la Yanga kamwachia.
Haipo hiyo.
Haiko hiyo. Ila Azam alifungwa 3 kaachia.
Kaachiwa.
Azam amemfunga Yanga. Unaona unamkazia tu Yanga. Umeona hivyo kuwa? Ndio shida inakuja hapo. Hiyo ndio laana tunayozungumza. Yaani watu hawadhani kwamba Azam FC inacheza ili ishinde mechi zake. Yaani watu huyo hawaoni. Mtu anafikiri kwamba yeye atajisikia raha zaidi Azam ikifunga Simba kuliko Azam yenyewe itakapojisikia ikifunga Simba. Sisi kushinda mechi zetu ni raha kuliko wewe unavyojisikia huko. Kwa hiyo sisi tunaposhindwa kushinda mechi yetu inatuuma sana. Lakini mtu anadhani kwamba Azam isiposhinda mechi zake, isipoifunga Simba, wale wamependa, hapo wamefurahi wenyewe.
Watoto wa baba mmoja mnaitwa.
Lakini kumbe watu baba mmoja ni Simba na Yanga. Na hii kitu ni kwamba kinafichwa sio kwa makusudi au watu hawajui kabisa. Simba wamejitenga kutoka Yanga. Yaani Simba ni Yanga. Simba wamejitenga kutoka Yanga, walijitenga wachezaji na viongozi. Unafahamu? Kwa hiyo ni rahisi zaidi kusema Yanga na Simba ni watoto baba moja kuliko Azam. Azam ni Azam imeanzia hapa. Labda nikwambie. Labda tungefanya ziara hapa ningeonesheni. Azam imeanzia huko ndani. Timu ya watu hapa wanafanya kazi tena makuli wanabeba mizigo humu. Wanabeba mizigo yao, hana habari na timu yoyote. Yaani wao wania timu kaza kujifurahisha wao wenyewe tu. Wana kazi zao, wakimaliza kazi zao wanakwenda kufanya mazoezi hapo pembeni ya reli karibu na Machinga Complex. Ndio uwanja wao. Wanafanya mazoezi, wanafanya kazini, wanabeba mizigo yao makuli hapa, wakimaliza wanakwenda kucheza mechi, kufanya mazoezi yao hapo, wanaondoka zao. Basi maisha ndio timu imekuja kuwa mpaka hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini Simba wale waliotoka kutoka Yanga, yani wao waliotoka kutoka Yanga ambao walikuwa pamoja msimu huu afu msimu ujao wakatengana, hao hawaoni kama ni watu wa baba moja.
Baba mmoja.
Ndio laana anayozungumza hiyo. Hiyo ndio laana iliyopo sasa.
Kila mmoja na mtazamo wake juu ya michuano ya shirikisho. Kwa upande wako Zaka za Kazi, michuano ya shirikisho kwako unaitazama kwa namna gani? Wengine wanasema ni michuano ya watu waliofeli, lakini kwako wewe unaitazama vipi?
Ya shirikisho ya TFF au ya CAF?
Ya CAF.
Labda niseme kitu kimoja. Tunafanya masihara kwenye mpira. Masihara ndio yanayoongeza raha ya kwenye mpira. Alafu tunazungumza ukweli. Sasa tunataka tujadili ni masihara au ukweli. Kiukweli hakuna mashindano ambayo ni madogo. Hasa continental, yani mashindano ya bara huwezi kuleta madogo hata kidogo. Ni mashindano makubwa, na yanapokuwa mashindano rasmi, hata kama sio ya bara, hata kama ni ya ndani, ni makubwa kwa sababu ni mashindano. Spirit of the game. Huu mpira tunaocheza sasa hivi tuko nao umetoka kwenye mechi za kirafiki. Yaani hadi kufikia sasa hivi si ligi si nini, lakini zilikuwa mechi za kirafiki huko kwanza. Walikoanza ni mechi za kirafiki tu. Lakini watu walizichukulia hizo mechi za kirafiki kuwa serious hadi zikapata mashiko. Halafu ndio yakaanza mashindano. FA Cup, baadaye ikaja ligi, Na maisha yameendelea mpaka sasa na mashindano mengine yakazaliwa duniani. Kwenye hali ya kutaniana, cha mwenzako ni kibaya, yani kwenye hali ya kutaniana chako kizuri. Mimi nasema ukiwa na mke mfupi, waponde mademu warefu wote, wao warefu wabaya sana wale wanawake warefu, kumbe kwa sababu demu wako ni mfupi. Umeelewa eh? So hali iko hivyo. Lakini kiukweli ni kwamba kombe la shirikisho sio kombe dogo, ni kombe kubwa sana. Ni kombe ambalo zimeshiriki timu za kihistoria miaka yote. Wala hakuna haja ya kupesa maneno, ni mashindano makubwa na hakuna ambaye hajivunii kama timu yake inashinda ubingwa wa kombe la shirikisho. Awe Al Ahly, awe Zamalek. Zamalek ameshinda mwaka huu, kashangilia. Tanzania hakuna hata timu moja inayofika robo ya Zamalek. Kwa mashabiki, kwa hela, kwa mafanikio, hata robo hamna Tanzania. Lakini wameshangilia mashindano ya Afrika, wale wameshangilia kweli kweli wale. Na wale wameshinda mpaka Champions League wale. Lakini shirikisho wameshangilia sana. Hawezi kutokea mtu hapa anasema kombe la shirikisho dogo, ila kama kwenye utani sawa, ndo yale anasema mtu chake cha wenzako na hivyo kawaida, hiyo ni mambo ya kiutani.
Mtu chake. Bwana Hashim Ibwe anajiita semaji la kafu. Zaka za kazi. Tukuhitaji mkuu.
Unafahamu mimi nimevuka huko bwana. Kuna
Kidogo tu.
Hashim ana vijana wenzake ambao wanataniana nao. Yaani Hashim yuko na Ahmed Ally, sijui Ally Kamwe, sijui na nani, Hussein Masanza, sijui nani. Wale ni ndo mimi kaka yao.
Ndio level zake.
Hizo ndio level zao. Mimi siko huko. Waache wao, waache wataniane hivyo basi inatosha.
Wewe unaangalia tu vijana wanavyopambana, wanavyotaniana.
Ya, mimi naangalia wadogo zangu.
Baba lao huko juu kabisa.
Ya, na afu bahati nzuri hao wote mimi wadogo zangu na nimewafundisha kazi. Yaani sio tu wadogo zangu kwa maana kwamba ya umri, lakini nimewafundisha kazi. Yaani nimewafundisha kazi. So wanaposhindana hivyo mimi nacheka pembeni kama vile anaka mzazi anaangalia watoto wake wananani wanafurahi, watoto wangu wamekua, wameshiba. Unajua mna kitu kizuri kama baba unapoona watoto wako wanacheza wanafurahi, wanajua wameshiba, wanacheka. Walikuwa na njaa wasingefanya hivyo. So jambo ni zuri na ndio inachangamsha. Mimi niseme kitu kimoja. Hao vijana wetu hawa, sijui Ally Kamwe, sijui Ahmed Ally, sijui Hashim Ibwe, wote hao unaona wanafanya kazi kubwa sana. Kubwa sana. Huu mpira Tanzania sasa hivi ligi yetu ni ngapi kwa ubora Afrika? Ya sita eh? Ilikuwa ya tano imeshuka kidogo ya sita, imeshuka mpaka ya sita. Huu ni ubora wa uwanjani. Unajua ubora umekujaje? Huu ubora umekuja kutokana na hela inayoingia kwenye mpira. Ile hela kwenye mpira imesababisha tusajili wachezaji bora, tuajiri makocha bora, tutengeneze miundombinu bora, tujiandae vizuri. Timu zinaimarika. Ndio maana tumekuwa bora. Hizi hela zinatoka kwa wadhamini. Wadhamini hawataki chochote. Yaani goli ukifunga kule uwanjani wala haliingii kwenye akaunti ya mdhamini. Mdhamini anataka kuzungumzwa tu. Yaani zile kelele za mtaani zile pao mtu kasema hivi, huyu kasema ile ndio anataka kwa sababu anataka mileage. Mimi huwa natoa mfano kila siku. Tulikwenda kuweka kambi ya pre-season Zambia mwaka 2021. 21, yes. Tulikaa Zambia mwezi mzima kujiandaa na msimu mpya. Tuna kocha anaitwa George Lwandamina. Zambia, George Lwandamina ni kocha mkubwa mno. Ana jina kubwa mno na amefundisha timu kubwa za Zambia. Tuna Idrisa Ilunga Mbombo, nahodha wa timu kubwa kuliko zote za Zambia, na akaipa mafanikio makubwa sana Nkana Red Devils, na ni maarufu sana Copper Belt. Kwa sababu Zambia ukiacha mji wao mkuu Lusaka, lakini mpira upo Copper Belt. Copper Belt ni mkoa mwingine ambako kwenye ule mkoa kuna miji kama Ndola, Kitwe, huku ndo kwenye mpira, na mabingwa wote wa Zambia miaka yote wanatoka huko. Ni mara moja anaweza akachukua bingwa kutoka Lusaka mara moja, alafu mara tano mara sita akachukua kule. Kule ndo kuna Nkana Red Devils, kuna Power Dynamo, hao wanatoka mjini Kitwe. Alafu kuna Zesco wanatoka Ndola. Ndio timu kubwa za Zambia hizo ambazo zinagawana ubingwa kila siku. Mbombo amekuwa nahodha wa Zesco, amekuwa nahodha wa Nkana Red Devils, ni star mkubwa mno. Tuna Paul Katema, mchezaji wa timu ya taifa. Tuna Rogers Kola, ni mchezaji ambaye kacheza Zambia timu ya taifa mpaka na Ulaya kacheza, kwa maarufu mno. Tulikuwa na Zulu, Charles Zulu, mchezaji wa timu ya taifa. Tumekaa mwezi mzima hakuna hata media moja kuja kutuhoji. Hata hii kuja kutuhoji. Nikasema Kama timu kama Azam ingekuwa inatoka nchi nyingine imeenda Tanzania, ina watu hawa, walai hawa wasingelala hotelini kwa zoezi. Yaani media zingewaandama hawa. Media zinafanya kazi kubwa sana. Mimi nawapongeza, mnafanya kazi kubwa sana. Mpira wa Zambia umelala. Quality wanayo nzuri tu, yani uwanjani wachezaji wao wazuri tu. Lakini hakuna hela kwenye mpira, wadhamini hawaendi. Ligi ya Zambia inaonyeshwa na TV moja kubwa sana Afrika. Hela wanaolipwa miaka 5 kwa kuonesha ligi ndio Tanzania inapata mwaka huu, mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yaani ile hela ambayo Tanzania, ligi ya Tanzania inalipwa na TV kwa ajili ya kuonesha ligi, Zambia ndio inaipata kwa miaka 5. Uganda kwa miaka 7. Yaani mkataba wa miaka 7 wa Uganda wanachokipata ndio mkataba wa mwaka mmoja wa Tanzania. Hakuna hivi vitu mtaani, yani mtaa hamasa zile kelele zile. Kwa hiyo na zile kelele ni hawa wenyewe wanajifanya professional sana kwamba sio nini. Sawa, tunafanya professionalism, lakini lazima tuamshe watu mtaani. Kwa hiyo mimi nawapeni big up kubwa sana. Mnafanya kazi nzuri sana kuamsha mtaa, yani kutengeneza zile hisia zile, watu wajue leo kuna nani ka trend leo kwenye kitu fulani hivi, nani kasema nini hivyo. Ile kitu inaongeza hamasa sana, naomba mpira wetu unafuatiliwa sana. Ile demand ile ya mtaani ile inasababisha mpira huu una thamani. Hata TV inataka kuonesha, inajua naonesha kitu ambacho kitafuatiliwa sana. Ikifuatiliwa sana maana ni subscription nyingi, wanapata hela. Kampuni itakuja kudhamini, najua nikidhamini hapa nitatajwa kila siku. Umeona eh? Hela.
Sawa sawa.
So mnafanya kazi nzuri sana, tunawapongeza sana.
Asante sana. Pre-season tutegemee kuona nje ya nchi?
Yes, tutakuwa kwanza hapa. Pre-season ni Julai. Tutaikata ile Julai katikati. Tunaweza kutumia nusu ya kwanza Tanzania, nusu ya pili tukatumia nje. Lazima tuende nje kidogo. Yeah.
Lazima muende nje kidogo, mbadilishe mazingira kidogo.
Labda tufanye mazoezi ya kupanda ndege nje. Sisi ndege kawaida, kwa sababu hata hapa nyumbani tunapanda ndege kila tunakoenda.
Sana.
Lakini tufanye mazoezi ya kupanda ndege kimataifa. Yaani kwa sababu tunajiandaa kwenda kwenye mashindano ya CAF.
Ya CAF Champions League.
Tujiandae kila kitu, tunajiandaa kupanda ndege, tunajiandaa hivyo kila kitu.
Bwana.
So lazima tuende nje, lazima tuende nje.
Sawa sawa. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyu alikuwa ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Azam FC, Zaka za Kazi. Umeweza kumsikia mipango yao kama Azam kuelekea katika msimu ujao, michuano ya klabu bingwa, lakini pia ndani ya ligi mipango ni mingi kweli kweli. Mimi sijui itakuwaje na itakwenda kumalizika vipi. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7.